Our prayer. We are your children and we've gathered here today. Yes, we have. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy and we need your grace today. Yes, we do. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the earth as the waters cover the sea. See our hearts and remove.
Pembeni unatoka ndani ya mtu kwa hiari yake mwenyewe, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, anavuvua upendo wa kimungu, na huu upendo ndio unayetusukuma leo kumpenda Mungu kama vile ambavyo anataka tumpende, ili aweze kutubariki. Anataka tumpende ili aweze kuturehemu. Anataka tumpende ili aweze kutuinua. Anataka tumpende abariki wazazi wetu, abariki watoto wetu, abariki wajukuu zetu, abariki na kazi zetu. Neema yake iwe mbele yetu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu watajiuliza swali, ninawezaje kumpenda Mungu? Ninawezaje kumpenda Mungu na yeye ajue kweli ninampenda? Ninawezaje kumjua Mungu na yeye ajue kweli ninampenda? Kwa kujibu swali hilo, lazima tutakuwa na kiunganishi kinachosema jinsi ya kumpenda Mungu. Namba moja, andika. Unaweza kumpenda Mungu kwa kuchagua kumwabudu yeye peke yake. Unaweza kumpenda Mungu kwa kuchagua kumwabudu yeye peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Naposema peke yake namaanisha peke yake. Fedha haitapata nafasi, wazazi hawatapata nafasi, watoto hawatapata nafasi, dini haitapata nafasi. Inakuwa mtu fulani anayenisikiliza hapa wanakuwa na mawasiliano karibu na Mungu kwa ajili ya kudhihirisha kilichoko ndani ya yule mtu na Mungu aliyempenda. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa 3, Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 16. Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake alikupenda wewe mama, alikupenda wewe kijana, alikupenda wewe dada. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mshangilie Bwana, haleluya. Hiyo ndio aina ya upendo wa agape. Ili uweze kumpenda Mungu, ili uweze kuonyesha kwamba unampenda, lazima uchague, uamue kwa hiari yako kumwabudu huyu Mungu aliyekupenda. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kilichosababisha Yesu haje hapa duniani ni ili kukutafuta wewe, kwa sababu Mungu anakupenda. Kilichosababisha Yesu haje hapa duniani ni ili kukutafuta wewe, kwa sababu Mungu anakupenda. Hii ndio sababu Biblia inasema akamtoa huyu mwanawe pekee ili akutafute. Haijalishi wewe ni makonde, haijalishi huna baba, haijalishi huna mama, haijalishi huna mume, haijalishi huna mke, haijalishi maisha unayoishi.
Lakini bado Mungu anakupenda, ndio maana anakutafuta. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa 4, Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Yohana mlango wa 4 mstari wa 23, unaweza kusoma tafadhali. Yohana mlango wa 4 mstari ule wa 23. Kumbuka pointi yetu ya kwanza, tunaweza kumpenda Mungu kwa kumwabudu. Yohana mlango ule wa 4 mstari wa 23, soma tafadhali.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unawezaje kumpenda Mungu? Unawezaje kumwonyesha Mungu kuwa unampenda? Yeye ameshaanza kufunua upendo juu yako, upendo kwa watoto wako, upendo kwenye kazi yako. Amemtuma mwanaye kukutafuta wewe ili uunganishe upendo wake na upendo wako kwa kumwamini. Ukishamwamini uanze kumwabudu. Haleluya. Uanze kumwabudu. Rudia huo mstari tafadhali. Wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu wetu ni roho. Hatumwabudu kwa jinsi ya kimwili, tunamwabudu katika roho na kweli. Hii ndio sababu wakati mwingine tukiwa tunaabudu tunaweza tukafunga macho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho. Hatuhitaji vitu vya mwili vituingilie. Hatuhitaji mawazo kutoka nje yatuingilie. Ila tunapofunga macho tunakata mawasiliano na vitu vya nje. Tunataka tuunganishe naye katika roho. Kwa sababu moja ya milango ya fahamu inayoweza kutusumbua tunapomwabudu Mungu ni macho. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Kwa maana hiyo Biblia inasema hivi, lazima tumwabudu katika roho, na si roho tu, na kweli ndani yake. Unawezaje kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Hii kweli inamaanisha nini? Lazima ujue mapenzi ya Mungu ni nini katika hicho unachokifanya, uishike hiyo kweli ya Mungu ikusaidie wewe kumwabudu Mungu kama anavyotaka, na hiyo ndiyo kweli, wala si kubahatisha. Haleluya. Hii ndio sababu tunajifunza neno la Mungu. Ndio sababu tunasimama mbele zake tukisema kweli yake, ili watu wajue jinsi ambavyo watapaswa kumwabudu Mungu. Hatubahatishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hii ndio sababu nilishakuambia neno kuabudu ni kutoa heshima ya kiwango cha juu sana kuliko heshima zote duniani. Ukienda kwa watu wa kusini, Mbeya, Iringa, watu wa jinsia ya kike kwa maana ya wanawake wa huo ukanda wamefundishwa, ukiwa unazungumza na mtu mkubwa wa kiume au ukiwa unamsalimia ama unampa kitu chochote, hakikisha unainama hata kupiga magoti. Inaonyesha jinsi ambavyo unamheshimu, jinsi ambavyo unamjali. Tukija kwa wenzetu wa Masai, Wa Arusha, ili uweze kuonyesha kwamba unawaheshimu, unawapenda. Mtoto mdogo akija mbele ya mzee lazima atoe kichwa, na huyu mzee ndio ashike nini? Kichwa. Ndio ishara ya unyenyekevu kwa huyu kijana, kwa huyu mtoto. Vivyo hivyo ukienda kwa wazungu, mtu mkubwa akija, mheshimiwa akija, watu wote watasimama na kupiga makofi kuona mheshimiwa ameingia. Mtu akisema pointi fulani kwenye kikao, utaona watu wamesimama, wanashangilia, wanapiga makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni kwa mujibu wa mila mbalimbali za makabila tofauti tofauti. Haleluya. Haleluya. Ukienda kwa Waarabu, nao wana staili zao za kuonyesha heshima kwa kiwango cha juu. Hii ndio sababu hili neno shikamoo si neno halisi la Kibantu. Haleluya. Na asilimia 30 ni kwa Kiarabu, asilimia 10 lugha nyingine zimechangia, Kiingereza, Kifaransa na Kitaliano na zingine unazojua. Lakini walipokuja kwenye kanda yetu hii ya Afrika Mashariki, kwa sababu ya mwingiliano, wakaingiza maneno yao. Mfano kanzu na makanzu yao, wanasimama hivyo, wanalazimisha mtu apige magoti chini, ashike magoti, kwamba yuko chini na huyu Mwarabu ndio mheshimiwa mkuu. Mila zao. Na sisi tumeachiwa shikamoo, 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 shikamoo. Mimi hata ukiniambia shikamoo nakwambia marahaba, lakini nakwambia habari ya saizi, unaendeleaje, umeamkaje, umelalaje? Hutaniambia shikamoo nione ni salamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuja kumwabudu Mungu wetu, tunapokuja kumwabudu Jehova Yawe. Siku moja nilikuwa nyumbani, kuna kitu fulani binti yetu wa nyumbani akakosea, nikamuita Jessica, njoo. Akaja. Jessica alipokuja, mimi nimekaa, na Jessica naye alipokuja akakaa chini. Kwa kawaida, kwa mila za kizungu tulizosomea, tulizozizoea, ukiitwa na mwalimu, mwalimu anakueje? Simama ongea mara moja, huo
Unasimama unaweka mikono nyuma, unasimama hivyo.
Mila za kizungu tulizosomeshewa, tulizofundishwa, tuna kazi nakwambia. Waarabu wanatuambia tushike magoti, wazungu tena wanatuambia ukiwa unaongea na mtu fanya nini? Weka mikono nyuma au shika wapi? Mbele namna hii. Hivi. Au hivi. Na huo umesimama alafu yeye amekaa. Ndio unaonyesha heshima. Waarabu, shika magoti, niko chini yako. Na wewe una ya kwenu huko. Lakini yote kwa yote, Jessica akaja kuongea na mimi, nimekaa, nikataka kuinuka. Jessica akakaa chini. Nikasema huyu mtoto ni wa wapi? Tumemtoa wapi? Anasubutu kunidharau mimi ndio mwenye nyumba hii. Chakula nakula cha kwangu, mavazi ya kwangu, kila kitu cha kwangu, na watoto wangu wananiheshimu. Wakiongea na mimi wanasimama, wanaweka mikono hivi au hivi kama walivyofundishwa shuleni. Huyu ametoka wapi?
Nikataka kumchapa Jessica. Kwa nini unafanya hivi? Akainuka. Hivyo ile kesi tulikuwa tujadiliane ikaisha, ikaanza kesi ya nidhamu kwanza. Na mwisho yote nikamsamehe yote, nikamwambia haya, ondoka nenda. Siku moja nikawa nimekwenda kwenye kabila la kina Jessica kwa mzee Mwambage, yule baba ambaye tulianzia huduma kwake, ni kabila la kwao huko. Kwenye ile hali ya kuzungumza mila, akasema kwetu sisi ni kosa kabisa mtu mkubwa au mwanaume akiongea alafu wewe umesimama. Lazima ukae chini. Wakati mwingine hata unamsalimia unabadilisha sauti, uanze kupiga magoti kuanzia kule kabla hujamsogelea. Nikagundua ujinga wa Jonasi. Iliheshimiwa kwa kiwango cha juu, lakini sikujua thamani ya hiyo heshima, sikujua thamani ya huo upendo. Lakini nini? Akili yangu ilishakorogwa na uzungu na ushikamano. Vivyo hivyo na Mungu wetu. Tunapomwabudu tunapaswa kumwonyesha upendo wa hali ya juu, heshima ya hali ya juu. Na hii heshima utaangalia, haijalishi kama wazungu kwenu ni kusimama, simama, shika mikono nyuma, endelea. Kama ni kupiga magoti, piga magoti. Kama ni kumpa kichwa Mungu, mpe kichwa Mungu. Kama ni kufanya chochote, fanya kulingana na jinsi ambavyo unajua hichi kitendo kinaonyesha ishara ya kumpa Mungu heshima. Haleluya. Aya, wewe ukionyesha heshima kabisa kwa mtu wako unafanya nini? Simama. Alafu sema, tafadhali, sina wazee hapa.
Lazima niweke mikono hapa.
Hao ndio wenzetu tulioathirika na wazungu. Haya. Kwa tutafute mtu ambaye anajua. Haya mama, hebu tuambie kikwenu kabisa, mtu mkubwa unamsalimia ukiwa umefanyaje kuonyesha heshima kabisa?
Unainama.
Tunaweza kuona heshima. Wewe unafanyaje?
Unasimama unaweka mikono nyuma.
Hao ndio watu tuathirika na wazungu. Haya, na wewe unafanyaje?
Unasimama unainama.
Unasimama unainama. Hii angalau imenani kidogo. Tupate kabila tofauti sasa. Na wewe? Hii ndio wale wale.
Unainama chini.
Hebu simama tuonyeshe mfano. Haleluya. Wewe unafanyaje?
Inama.
Ndio jinsi ambavyo unaona wengine wanainama hivi. Hii style ya kwao ni hivi kabisa, tofauti tofauti. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Wewe ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Hii yote ni kwa nini tunajifunza namna hii? Tunahitaji tuelewe tunawezaje kumwabudu Mungu kwa uhuru. Taifa la Israeli wakati mwingine kwenye kumwabudu kwao Mungu walikuwa wakipiga nini? Magoti. Ndio kiwango cha juu cha kumpa mtu heshima. Kumheshimu unaonyesha kwa kutokea ndani. Lakini kupiga magoti unadhihirisha kile ambacho kiko ndani ambacho hakionekani. Yanafuatana na maneno kwamba ninakupenda, ninakuheshimu, ninakuabudu Mungu mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ili uweze kumuonyesha Mungu kwamba unampenda, onyesha kumheshimu, onyesha kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Utaona Mungu anashuka kila siku, anakuwa rafiki na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ukionyesha kinyume na kile ambacho Mungu anataka, unajitafutia kesi. Bahati nzuri Mungu ndiye aliumba kabila zote. Mungu ndiye aliyofanya mila zote zikatokea. Hivyo ukiwa unainama mbele za Mungu, inama. Ukitaka kupiga magoti, piga magoti. Ukitaka kupiga makofi, piga makofi. Ukitaka kufanya vyovyote kwa mujibu wa mila za kwenu, Mungu anajua unamuonyesha heshima ya kiwango cha juu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Pointi ya pili. Unawezaje kumwonyesha Mungu kuwa unampenda? Unawezaje kumwonyesha Mungu kuwa unampenda?
Unaweza kumwonyesha Mungu kuwa unampenda kwa kumtafuta. Unaweza kumwonyesha Mungu kuwa unampenda kwa kumtafuta. Mungu anahitaji kuwa na mawasiliano na wewe. Mungu anapenda kuwa karibu na wewe. Mungu anahitaji kuwa karibu na mtu ambaye anampenda, anamtafuta. Hii ndio sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali mlango wa 8. Utanisomea Biblia kwenye kitabu cha Methali mlango wa 8 mstari wa 17 hadi ule wa 19. Methali mlango wa 8. Methali mlango wa 8 mstari wa 17 hadi wa 19. Soma tafadhali.